Ya mwaka mpya, si ndio?
Na wewe pia ndugu yangu. By the way, hongera sana. 2024 imekuwa ni nafasi nzuri sana kwako. Nimeona shows zimekuwa zina mfululizo mwingi yani.
Kabisa,
Nikupigia simu, niko mkoani, niko sehemu fulani.
ndio.
Hongera sana kwa hilo.
Asante asante, namshukuru Mungu, nashukuru mashabiki.
Kwa wakubwa. Okay, shows zimekuwa nyingi sana. Tuambie siri ya mafanikio kwa hizi shows zimekuwa mfululizo sana. Ni ngoma za back to back ama ni kuna namna ambayo pia Billnass amejibrand safari this time around?
Kwanza ni baraka za kwake Mwenyezi Mungu, lakini pia nashukuru wadau na watu mbalimbali ambao wote wamekuwa wakifanya bookings na kutuamini kwenye show zao, lakini pia mashabiki na wapenzi wa muziki, kwa sababu tumeenda sehemu nyingi na sehemu zetu tumepata crowd nzuri kwa maana ya kujaza, na sehemu nyingine tumerudia mara mbili mara tatu kufanya show kwenye hiyo mikoa au hizo sehemu. Kwa hiyo ni ubora wa kazi ambazo tumetoa, lakini pia mahusiano yetu mazuri na wadau waandaaji, lakini pia mapenzi ya mashabiki zetu, lakini na baraka za kwake Mwenyezi Mungu. Hilo ndo la kwanza na kubwa.
Okay, Nenga, hauna timu kubwa sana kihivi ambavyo pia tunaonaga kwenye record label nyingi ambazo pia za muziki mara nyingi zinakuwa zikifanya kuhusiana na muziki wako. Una maintain vipi kuhusiana na career yako? Huoni kwamba at the end of the day siku za usoni inaweza ikatokea pahala mzee baba tukadrop kimuziki kwa sababu hatuna timu kubwa kihivyo, kwa maana kwamba management?
Of course kweli tunahitaji kuwa na timu kubwa, lakini unajua kuwa na timu sio tu sifa kuonekana una timu ya au panel ya watu wengi. Mimi unajua nilianza mwenyewe mwenyewe independent, na vitu vingi niko nafanya mwenyewe na vitu vingi navijua mwenyewe. Mimi hata nikibaki peke yangu naweza kuendesha shughuli zangu vizuri kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho nakijua. Kwa hiyo tunaangalia na tunahitaji kuwa na panel na timu kubwa ya watu, lakini tuna inject watu taratibu kwa kuangalia yupi anafiti wapi na anaenda kuongeza kazi gani kwenye operation, kwa sababu unapokuwa na watu wengi expenses pia zinaongezeka, mahitaji, umeelewa? Kwa hiyo tunapotaka kuongeza mahitaji lazima pia tuongeze gharama zetu, tuongeze gharama za kucharge, kwa sababu hizi gharama tunazifidi wapi? Lazima tuzifidi kwa wateja wetu ambao ni walaji wa muziki wetu, promoters, kwenye digital sales na sehemu nyingine. So kwa sasa kuna sehemu labda hatufiki kwa sababu tuna timu ndogo, lakini pia kuna faida na hasara ambazo tunapata. Kwa hiyo tupunguze hizi hasara tuongeze faida, lazima vitu vyote vikutane katikati. Kwa hiyo tunaangalia sehemu gani tuko wadhaifu au sehemu gani tunahitaji watu, tuna recruit taratibu taratibu. Kwa hiyo labda mwaka huu unaweza kuona timu yetu imeongezeka kidogo, mwakani ukaona wengine. Kwa hiyo the more tunavyoendelea kukua, tunaongeza watu kutokana na yale mahitaji ambayo tunayaona.
Umeonekana ni moja kati ya wasanii ambao ni too expensive sana sasa hivi. Mapromota wanakupigia simu kwa kile ambacho unakitaka, kwa maana kwamba charges zako zikoje, labda pengine inafikia pahala Billnass unachukua mpaka milioni 2 ama hii ikoje?
Nashukuru Mungu, wakati tunaanza, tulianza wakati pia mziki uko sehemu nzuri, yani malipo hayakuwa mabaya wakati tunaanza, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii unavyoniona kwenye sanaa yangu, kama nimewahi kupanda kwenye jukwaa kwanza kwa bure, labda ni show moja mbili tatu, hazifiki tano show ambazo nimewahi kuperform na haikuwa bure yani 100%, kwa sababu nilikuwa najua kitu gani nachokitaka. Lazima kuwe na mbadilishano wa bidhaa, unataka mimi ni perform kwa namna fulani. Kwa hiyo mimi hata charges zangu yani nina amount ambazo na charge, hatufanyi cheap, hatufanyi expensive sana, tunafanya kwa namna ambayo tunajua kabisa kwa hapa tulipofikia uwekezaji ambao tunaweka ni uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo gharama zetu zimekuwa zikipanda kila miaka inavyoenda, so kwa sasa hivi huwezi compare na tulivyoanza au hata mwaka jana na mwaka juzi ni tofauti. Kwa hiyo tunachaji gharama kubwa sana. Hiyo gharama ambayo umetaja siwezi kusema kwa ubaya, tumewahi kuchaji, lakini miaka mingi, zaidi ya miaka 7 nyuma tulikuwa tunaweza kuchaji.
Marioo ametaja charges zake sasa hivi. Aliulizwa sasa hivi shows unachaji kiasi gani, ametaja.
Yeah.
Kwako ikoje?
Ni kweli.
Wewe unachaji shilingi ngapi?
Mimi kwa sasa hivi sitaki kusema na chaji kiasi gani, kwa sababu mara nyingi hizi taarifa zinaowafikia wanakuwa sio wahusika. Yaani mtu tu yuko nyumbani yeye hajui, kwa sababu yeye analipa labda kiingilio 10,000, 20,000, kwa hajui wewe unalipwa amount gani. Kwa ukitaja hata amount, ni watu ambao wengine wanakuwa tu wanabisha kwa sababu hawafahamu, unaelewa. Ndio na hiyo Marioo, na niliona pia comment zake while Marioo anachaji kuliko hata ile amount alotaja, kwa sababu mimi nimewahi kufanya kazi na Marioo ya Maokoto, Nilipata shows, kwa hiyo unajua kiasi gani anacharge. Muziki sasa hivi umebadilika. Sasa hivi sio muziki kama wa zamani. Sasa hivi it's very rare kukuta msanii anacharge chini ya milioni 10 au chini ya milioni 20. Muziki sasa hivi umekuwa na thamani kubwa na watu wanacharge kutokana na vile wanavyowekeza, kwa sababu uwekezaji pia na vitu unagharimu sana. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa vizuri kutaja charges zangu, lakini mtu akiwa anahitaji kufanya kazi na mimi anaweza kutufikia. Kuna
Chini ya milioni 15 uchukue.
Sitaki kuweka wazi.
Okay, sawa. Juzi kati kwa mwaka jana I think kama sijakosea, producer wako ambaye pia mara nyingi unafanya naye kazi before, namzungumzia Mr. T-Touch, alilalamika kwenye mitandao kwamba msiniharibie msanii wangu, yaani kwa maana kwamba producer ambao pia mara nyingi unafanya nao kazi, I think kwa asilimia kubwa sasa hivi ya producer ambao unafanya naye kazi ni S2Kizzy.
Yeah.
I think ilikuwa hilo dongo kama la Mr. T-Touch kama ilikuwa linamlenga kwa moja kwa moja S2Kizzy. Unaizungumzaje hii kauli ya Mr. T-Touch kusema kwamba wanakuharibia msanii wetu, wanatuharibia msanii wetu? At the end of the day, Magetoni ikatoka na sampling ya beat ambazo pia mara nyingi tunazionaga Touch anagonga. Ni vile ambavyo alitaka kumprove wrong S2Kizzy kumprove wrong Mr. T-Touch, au unaiwekaje?
Hapana, Magetoni tumefanya muda mrefu kidogo na S2Kizzy na Mr. T-Touch anafahamu wimbo wa Magetoni. Mara nyingi mimi nikifanya nyimbo ikiwa hata demo tu anamsikilizisha Mr. T, kwa sababu Mr. T sio tu producer ambaye nafanya naye kazi, tumeshakuwa ndugu. Mr. T Touch amenifahamu kabla ya watu wengi katika ulimwengu wa muziki na aliniamini, tukafanya kazi na tunaendelea kufanya kazi na muungano wetu umeleta vitu vingi. Kwa hiyo Touch alizungumza kwa sababu kuna aina ya Billnass anaipenda kumsikia. Lakini direction ya msanii haiwi tu kwa maproducer. Mimi mwenyewe pia nina direction yangu. Kwa hiyo kuna sound zingine unaweza ukazisikia ukasema, ah, maproducer mbona wanamtengenezea Billnass? Lakini mimi nikawa nimeenda nimwambia siku hizi natamani kufanya aina hii ya sound, aina hii ya muziki, kwa sababu kuna kitu nakiona, kuna kitu natazamia kwenye sanaa yangu. Kwa hiyo kazi nyingi ninazofanya zinatokana saa nyingine na idea zangu, idea za maproducers na watu wengine. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anashiriki labda kusema bwana Billnass sasa hivi tumtengeneze au kuna mtu ananitengeneza. Mimi sio msanii wa kutengenezwa wala kuharibiwa wala ni msanii ambaye nina vision na direction yangu ambayo natamani kuiona, ambayo mtu mwingine anaweza asione, kwa sababu directions zinatofautiana. Kuna kitu unaweza ukawa unakifocus kwa ajili ya miaka 5 mbele, in the long run, au miaka 10 au 20, na kuna kitu unaweza ukakifocus kwa ajili ya siku 2, siku 3 au mwezi au wiki 2. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tuna, kwa sababu mimi siwezi kumpa mtu direction yangu kila mtu akaielewa, na mwingine anaweza akaona kama hii sio direction sahihi, lakini na sacrifice, najaribu kwa sababu mimi ndio najua kitu gani nataka. Yeah. Story ambayo unasema kwamba utajiri wangu na magari yangu inatokana na mke wangu ni kweli kwa 100%.
Kwenye snap.
Sehemu kubwa ya kipato changu ama maisha yangu, ubora, ukiona nimenenepa, ukiona na furaha, sehemu kubwa ni mke wangu. Yani I'm proud of mtu ambaye nimemuoa. Na wewe pia unaweza ukawa umeoa au mwingine ambaye ana swali kama anaweza kuwa ameoa. Kwa hiyo kama ndoa yangu ni sababu ya kuwa hapa nilipo, namshukuru Mungu kwa sababu sidhani kama wewe upo hapa nilipo, lakini unaweza ukawa umeoa pia. Kwa hiyo tunaweza tukawa wote tumeoa au wote tuna wake, lakini tusifanane kwenye vitu. Kwa hiyo ukipata mke ambaye watu wanasema mafanikio yanatokana na mke wako, kwangu mimi naona ni compliment. Ni compliment kwangu, lakini compliment pia kwa yule ambaye nimemuoa. Kwa hiyo inamaanisha nilifanya uchaguzi sahihi wa kuoa, kwa sababu sikulazimishwa na mtu, sikuamuliwa na mtu. Nilichagua kuoa mwanamke nilomuoa. Kwa hiyo ikitokea napata mafanikio kupitia yeye, ni baraka ya kile ambacho nimekianzisha, na nafurahi kusikia kama wewe unaona hivyo ama mtu mwingine anaona hivyo. Yeah.